Mtazamaji wa Global TV, tupo Morogoro. Kama ambavyo unafahamu, mapema leo asubuhi taarifa ya kutokea kwa ajali ambayo imepoteza maisha ya takribani watu 60 katika eneo hili la Morogoro, na ni taarifa ambayo imewashtua wengi kufuatia mlipuko ambao umetokea jirani na eneo ambalo tumefika hapa, ikiwa ni baadhi ya ndugu ambao wamekutana baada ya kupata taarifa ile. Tuko hapa kwa ajili tu ya kufahamu nini ambacho wanataka kukiendeleza baada ya kutokea kwa mlipuko ule ambao umesababisha mauti ya watu wengi zaidi katika eneo hili la Morogoro. Nipo na msemaji wa moja ya familia ambaye mpaka sasa hawafahamu yuko wapi ndugu yao baada ya kutokea mlipuko. Habari ya saizi?
Habari saizi salama tu.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na msemaji wa familia ya mzee Muhange, naitwa Hashim Sufi.
Tuambie, mmekutana hapa kwa sababu gani? Mnajadiliana kwamba hamuoni ndugu yenu ama ndo tayari mmepata taarifa kwamba naye ni miongoni mwa watu ambao wamefika na mauti?
In fact mpaka sasa bado taarifa rasmi za yeye kufariki hazijapatikana, lakini mazingira yote yanaonyesha kwamba yeye alikuwepo katika tukio. Na tumekuja hapa kama familia ili tujue na kupanga mipango kwamba tufanyeje ili tuweze kupata mwili wa ndugu yetu au kuthibitisha kupatikana kwake.
Mazingira gani ambayo unazungumzia?
In fact yeye ni mwendesha bodaboda ambaye yupo mazingira yale, na bahati mbaya hatukumuona mpaka sasa, na ajali imetokea mazingira yale. Kwa hiyo tunaamini huenda alikuwepo pale. Ndio.
Mmetumia njia gani kumtafuta?
Tulikwenda hospitali tukaona majeruhi wote, na bado tukaenda tukaangalia majina ya ambao wamejeruhiwa, hatukumuona. Kwenye majeruhi hatukumuona. Sasa kwenye wale waliofariki huwezi ukagundua ndugu yako jinsi walivyo. Kwa hiyo tunasubiri serikali sasa itapotuita ili tujue tufanyeje ili kumpata maiti yetu kama kwa maiti.
Lakini mara mwisho mmeweza kuzungumza, kwa maana leo asubuhi mliweza kukutana naye kabla ya tukio kutokea ama hakuwa anapatikana kwa muda kidogo?
Yeye huwa anaondoka asubuhi alfajiri, anafanya kazi zake, na ikifika saa 5 huwa anarudi, na si mtu ambaye anakuwa mbali na mawasiliano. Mara nyingi simu ukimpigia unampata muda wote, lakini toka itokee ajali hiyo simu yake haipatikani. Mwanzo ilikuwa ikiita, lakini baadaye ikapotea, haipatikani mpaka saa hizi. Yeah.
Na marehemu ameacha familia ama ameacha mke?
Niseme ameacha familia ya mtoto mmoja. Mke kidogo ametengana, lakini anaye mtoto mmoja wawili.
Wakati tukio linatokea wewe ulikuwa wapi?
Yeah, mimi asubuhi, mimi kama msemaji wa familia nilikuwa katika mizunguko yangu ya kawaida, lakini mzee alinipigia simu kuniambia kuna kitu kimetokea. Nikarudi nyumbani ili kujua nini kinachoendelea. Sikuwepo nyumbani muda huo. Ndio.
Na ulilisikia, lakini kwa maana kulitokea mlipuko ama ni moto tu ambao ulitokea tu katika eneo lile?
Wakati nipo katika mazingira ya shughuli zangu asubuhi ya leo tulipata habari. Unajua mji mwenyewe mdogo huyu, jambo likitokea mnaambiwa. Kwa hiyo nilipata habari hiyo kwamba kuna mlipuko umetokea na watu wamefariki. Sasa ilipotokea ile, na bahati nzuri mzee akanipigia simu hiyo, nikajua kuna tatizo, nikarudi nyumbani mara moja.
Kuna taratibu zozote ambazo mmeshaambiwa na sasa kuanza na serikali ya mkoa ama nini ambacho sasa hivi mnataka kufanya kama familia?
Kama familia mpaka muda huu bado, na bado tunafuatilia. Tulikwenda kule polisi, lakini tumeambiwa tusubiri kidogo. Kwa hiyo hakuna lolote ambalo tunaweza kusema kama familia mpaka sasa.
Brother, mambo vipi?
Safi bwana, kwema kabisa.
Kwema, pole kwa msiba.
Tushapoa kwa mambo yaliyotukuta ndugu yangu.
Nazungumza na nani kwanza?
Nazungumza na mimi bwana mdogo, mimi ndio kaka wa huyu bwana tunamkusudia kwamba yeye ni marehemu. Bwana Hassan Dachi maarufu Dachi.
Taarifa mmezipata wapi? Nini ambacho mnaamini kwamba ni uthibitisho wa ndugu yenu kufariki?
Uthibitisho unathibitisha kwamba yeye sio kawaida yake mpaka saa hizi kutofika nyumbani, na alafu yeye eneo la shughuli zake za bodaboda ziko mitaa ile ile ya ajali ilipotokea na watu walimuona katika eneo la tukio. Kwa hiyo tunaweza kuthibitisha yeye ni mmojawapo katika watu ambao wameondoka katika ulimwengu huu.
Huwa kuna taratibu yoyote? Kwa sababu tunaamini lile eneo mara nyingi huwa kunatokea gari limepata pancha, limepata hitilafu, linasimama pale, watu wanachukua mafuta. Kuna taratibu zozote ambazo kipindi cha nyuma zilikuwa zikifanyika kwa maana kutoa taarifa kuna kitu ambacho kimetokea barabarani? Ukiachana na tu swala la mafuta, pengine ajali, huwa na taratibu ya kutoa taarifa?
Hapana, hilo utaratibu hatujaujua. Na mimi sijajua, mimi ndio tukio langu la kwanza kuliona katika njia ile kubwa zaidi. Na hii ni ajali kubwa sana iliyotokea kweli. Nimefika hospitalini kuangalia, lakini huku na kule tumejitahidi, hatujaona chochote. Na tukio la pale kama njia ile pale, mimi ndio mara yangu ya kwanza kuliona.
Wakati tukio linatokea ulikuwa wapi?
Mimi bado nilikuwa niko nyumbani hapa kwa wazee.
Kwa hiyo tukapigiwa taarifa kwenye simu kwamba jamani, kuna ndugu yenu katika eneo tukio alikuwepo, lakini hebu mtafute. Tukataka kwenda hospitalini, kwenda mochwari tukaangalia, lakini mochwari tukashindwa kuingia, odini mle tukaangalia majeruhi, lakini hatukupata bahati ya kumuona yeye.
Na kwenye listi ya watu ambao wamejeruhiwa, jina lake mmeangalia halimo?
Yeye jina lake mpaka sasa hivi hakuna, kwa sababu mtu yote labda atakayemuona yeye anaitwa maarufu ni Hasani Ramadhani Dachi maarufu, lakini hakuna mpaka sasa hivi katika listi yote ya wale majeruhi, yeye jina lake hakuna. Naam.
Na mpaka sasa labda ukiwa kama kijana katika eneo hili, ukiachana na ndugu yako ambaye mpaka sasa unaamini kwamba mauti umefika, kuna mwingine labda ambaye unahisi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale na simu yake unampigia naye hapatikani?
Kwa sisi, kwa sababu akili yote mpaka sasa hivi imechanganyikiwa, tuna yeye ndugu yetu tu ndo ambaye tunakuwa naye kukusudia hili swala, lakini kwa wengine hatufahamu, ila kuna majirani, rafiki zake yeye mwenyewe huyu tunamkusudia kusema kama ni marehemu wa Msamvu huko nao wapo, lakini katika majeruhi.
Kwa hiyo mpaka sasa pengine kuna taratibu yote ambayo umeambiwa na serikali ya mkoa kuhusiana na mazishi?
Mazishi bado hawajasema lolote, kwa sababu mpaka tulikuwa hapa nyumbani, tulivyokuwa hospitalini walituambia kwamba wao makusudi yao kwamba watatupa taarifa baadaye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yote zaidi ya kutolewa majina ya wale watu ambao wamejeruhiwa na ile ajali.
Kwa hiyo kama familia, nini ambacho mmekusudia kukifanya katika kipindi hiki?
Sisi kama familia tunasikiliza serikali itakuwa na uamuzi gani mpaka kesho, kwa sababu tunakusudia kwenda kituoni kutoa taarifa kwenye kituo kikubwa kwamba ndugu yetu kutoka jana hatujamuona, kwa kesho, sio leo. Kwa hiyo wao ndio watatupa background ya vipi, ila tulikuwa naomba kama kuna uwezekano hata vipimo vya DNA sijui vipimwe, tuangalie tupate kuuzika mwili wa ndugu yetu kama upo katika wale ambao waliungua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.